Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa ta'awanu 'alal birri wat-taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, saidianeni, shirikianeni katika wema na uchamungu, na wala msishirikiane katika uovu na uadui. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nchi ambayo ilipatwa na ukame kwa muda mrefu, mtawala wa nchi ile aliwaambia wananchi wake baada ya kuweka sufuria kubwa katikati ya mji ule na kuwaomba wananchi wa nchi ile kwamba kila mmoja atoke usiku aelekee katika sufuria ile na aweke kiasi cha bakuli moja ya maziwa ndani ya sufuria lile. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, mmoja katika raia wa nchi ile aliamua kwamba madhal raia wengine wote wataweka maziwa katika sufuria lile, yeye bora aweke bakuli la maji, kwa sababu bakuli lile halitodhuru chochote wala halitoonekana, kwa sababu raia wote wataweka bakuli la maziwa katika ile sufuria. Palipokucha, mtawala wa nchi ile akaamua kuondoka na waheshimiwa wenzake kwenda kukagua yale maziwa, na akisindikizwa na umma wa wananchi. Lakini walipofika katika maziwa yale, walikuta sufuria imejaa maji, kwa sababu kumbe lile wazo la yule raia mmoja la kwamba aweke maji badala ya maziwa kwa sababu ni usiku, lilikuwa ndio wazo la kila mwananchi wa nchi ile. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wote waliweka bakuli la maji. Hivi ndivyo ambavyo jamii ambayo wananchi wake, wanajumuiya wake wanabeba ajenda binafsi na hawabebi ajenda ya umma, matokeo yake huwa ni hayo. Kwa sababu ikiwa kila mmoja anajifikiria mwenyewe, anabeba ajenda yake peke yake, hayuko tayari kubeba ajenda ya umma mzima, hayuko tayari kujitolea kwa ajili ya jamii yake, matokeo yake yatakuwa ni yale ya yule mmoja ambaye fakara wa qaddara, alifikiria na akapanga mipango, kumbe yalikuwa ni mawazo ya raia wote wa nchi ile, kwamba na mimi niweke maji madhali bakuli moja katika maji, katika maziwa halitodhuru. Matokeo yake ikawa wote walitia maji. Sasa miongoni mwa matatizo ya umma wa Kiislamu kokote ulimwenguni, sawa sawa ni katika levo ya msikiti kama hapa, katika levo ya wilaya, mkoa, nchi, umma wa Kiislamu kote ulimwenguni, kila mmoja anabeba ajenda binafsi. Hakuna anayetoka kuwakilisha ajenda ya umma, na ndiyo maana kwamba maendeleo yetu yanachelewa.